Siku zote bwana, watu wanasema penzi ni kikohozi na kuficha hauwezi, na hii imetokea kwa Zuchu baada ya watu kuzungumza mambo mengi sana, kila mtu akijaribu namna ambavyo kuyazungumzia mahusiano ya Zuchu na Diamond vile ambavyo yeye anaelewa, na wengi wamekuwa kimwataki sana Zuchu na kusema kwamba hapo alipofikia namna ambavyo Diamond anamdhalilisha na vitu kama hivyo, hapo inabidi aachane naye kweli, ikiwezekana a move on na maisha yake, kwa sababu Diamond ameonekana mtu fulani ambaye chovya chovya. Yeah. Tukiangalia list ya wanawake ambao Diamond ameweza kutoka nao, ametoka na Hamisa, lakini pia Hamisa amezaa naye mtoto mmoja. Pia ametoka kimahusiano na Zari ambaye amezaa naye watoto wawili, Nilan pamoja na Tifa. Lakini pia kwa nchini Kenya akaja kudeti na Tanashadonna ambaye akazaa naye mtoto mmoja wa kiume. Lakini ukitoa wasichana hao wote ambao wamezaa nao, kuna baadhi ya wasichana wengine ambao tayari alishakuwa nao kwenye mahusiano na celebrity, kwa mfano Wema Sepetu, kuna VJ Penn na wengine wengi ambao amejaribu kutoka nao kimahusiano. Hii inaonyesha namna ambavyo Diamond sio mtu ambaye anaweza kukaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Sasa watu wamesema kwamba kuna uwezekano mkubwa pengine Diamond amemchoka Zuchu, ila namna ambavyo anatamani kujitoa ndipo anashindwa. Na Diamond mwenyewe alishawahi kukiri kwenye moja ya interview zake, alisema kwamba ikitokea mwanamke amemchoka, yeye kwanza aachwi, ila yeye ndio anaamua kumwacha mwanamke, na ikitokea amemchoka mwanamke amwambii kwamba waachane. Ila ukitaka kujua Diamond amekuchoka, anasema yeye mwenyewe anakupiga mfululizo wa matukio, hapo ndipo utaelewa kwamba yeye amekuchoka, ndio anaachanaga hivyo. So kwa hiki ambacho kinaendelea kwa Zuchu inaonyesha kabisa Diamond amemchoka Zuchu, lakini Zuchu kama Harmonize anavyosema, Zuchu amekuwa king'ang'anizi kwa Diamond. Yani licha ya yote ambayo anafanyiwa, yeye ameamua kukomaa na Diamond. Sasa Zuchu amekaza takriban kama siku 5 hivi amekaza ile, unajua Diamond amekuwa akimsumbua akienda nyumbani kwao, lakini Zuchu amekuwa hataki kuonana na Diamond. Baada ya yote haya Zuchu amelegea, yani kwa maana yeye mwenyewe sasa hivi amekiri wazi kwamba hawezi kukaa mbali na Diamond. Na hii yote imetokana kwenye mtandao wa Snapchat. Kama utabahatika kupita, utaona namna ambavyo ameposti posti zake hapo akionyesha namna ambavyo amemisi mno Diamond. So amemwaga machozi kabisa Snapchat, ameposti video akilia akionyesha namna ambavyo anamhitaji Diamond, yani kwamba yeye bila Diamond hawezi. Kwa hiyo namna ambavyo watu mtaongea, mtamwattack, yeye sasa hivi ajali, lakini anachojua kwamba anausikiliza moyo wake nini unataka. Kwa hiyo licha ya mambo yote ambayo watu wanayazungumza, lakini Zuchu bwana ameamua tu kurudi kwa Diamond Platnumz kwa sababu ameficha kwa muda mrefu. Mama yake pia Khadija Kopa alijaribu kuzungumza na Zuchu ili wayamalize, lakini Zuchu alikataa. Lakini pia tuliona namna ambavyo Mama Dangote aliweza kufika pale nyumbani kwa kina Zuchu akiongozana na Romy Jones kwa ajili ya kuweka mambo sawa, lakini pia vile vile Zuchu aliweza kukaza. Pia waliweza kufika ma manager wa WCB akiwemo Sallam SK pamoja na Babu Tale, walienda pale kwa ajili ya kuzungumza na Zuchu kwa ile ambalo linaendelea ili aweze kumsamehe Diamond, lakini alikataa. Lakini sasa hivi Zuchu mwenyewe ameanza kujutia yale ambayo ameyafanya, na Diamond sasa hivi na yeye ameanza kumkazia. Yani unajua hawa kama wanatuchezea hivi. Kwa upepo sasa hivi umemgeukia Zuchu. Zuchu sasa hivi anaanza kumbembeleza Diamond ikiwezekana amsamehe tena ili waweze kurudiana. Diamond sasa hivi amekaza, amesema kwamba mimi siwezi tena kuendelea kuwa na wewe kwa sababu nimekusumbua sana, nishakuja kwenu zaidi ya mara mbili na ukanizuia mlangoni na walinzi ili nisiweze kuonana na wewe. Sasa why sasa hivi unaendelea kunitaka tuweze kurudiana? Kwa hiyo Diamond pia amekaza, hataki tena kurudiana au hataki tena kuwa na mahusiano na Zuchu. Wacha tuone nini ambacho kitaendelea kati ya wawili hao. Cha msingi ni kuombe tu unaweza kusubscribe, lakini usisahau kugusa alama ya kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea.